Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na tu video tufupi tufupi ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameweza kutuposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa huko New York City.
Okay. Okay.
Akiwa anajaribu hapa kuonesha jinsi ambavyo mdada huyu amebarikiwa. Mdada huyu amejaliwa.
Ni mzuri mzuri kweli.
Na tu vazi fulani hivi twa uchokozi, Waswahili wanasema tu vazi fulani twa uchokozi.
Lakini
Kumbe bwana sidiria kavaa. Nilikuwa nadhania bwana hajavaa sidiria.
okay. Umekagua mkaguzi, mwalimu wa zamu, kiranja wa usafi. Na Hamisa kibongobongo sasa hivi naweza nikasema mara nyingi sana waga anasema hiki kitu kwamba Hamisa kwa sasa hivi kwa mastaa wa bongo wote sidhani kama kuna star ambaye ana nguvu sasa hivi kama Hamisa Mobetto wa kike.
Yaani wewe tatizo lako mwanangu, una utimu sana.
Wa kike. Hamna, tunaongea tu sasa hivi, tuongee ukweli kwamba sasa hivi tuongelee tu kwamba hivi kwa sasa hivi mtu ambaye ana outshine kama Hamisa Mobetto kwa bongo hii ni nani?
Wewe mwanangu una utimu sana ndugu yangu.
Wa kike. Yaani weka wote ambao unajua kina, yaani wote ambao unajua mastaa ambaye sasa hivi anaonekana kabisa amesha, yaani kama anazidi kuwa wa moto kila kukicha, nani kati ya mastaa wote wa kike ambao unafahamu wa hapa bongo?
Wewe tatizo lako mwanangu una utimu wewe.
Sasa issue ndogo sana kusema kwamba unaweza kusema kwamba kwa upande wangu mimi namuona sasa hivi yuko zaidi ya Hamisa ni fulani. Kwa mimi nasema kwamba kwa mimi kwa jinsi ninavyoona Hamisa kila kukicha anazidi kuwa bora zaidi. Wale wengine wale wa zamani wanazidi kushuka. Huwezi kuongea akina Irene Uwoya, huwezi kuongelea Wolper kumweka na Hamisa, huwezi kumwongelea si Aunty Ezekiel na Wolper, Wema na Wolper na eti, Wema na Hamisa. Hao wote yani huwezi, yani wale wote kama vile Hamisa sasa hivi yuko hivi yani anazidi kutembea.
Mwanangu wewe si ndugu yake.
Okay, umweke Shilole na Hamisa. Kweli Aunty Ezekiel na Hamisa.
Wewe si ndugu yake mwanangu.
Hamisa ni moto sasa hivi. Yaani kibongo bongo naweza kusema wapo ambao wanakuja kama kina Nana, akina Nana Doris bado ndo wanajitafuta kuja, kina Paula wanajitafuta kuja, lakini Hamisa yuko mbali, ameshawaacha kidogo. Kwa hiyo wanajitahidi wenyewe one day wakafika kule, lakini Hamisa ni kimataifa huyo. Kimataifa, mtu anaweza kupata nafasi kwenda kula lunch na kina Rick Ross, nafikiri ni kitoto. Nani hapa bongo star wa kike?
Jamani, huyu ni kakake, ni ndugu yake Hamisa Mobetto, kwa msimshangae. Yeye aishajitambulisha kwa tumshangae bwana. Tuangalie jamani hapo video ambayo Hamisa Mobetto kaweza kuposti. So kama hapo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema mkiwa huko majuu mnachanganya miguu sana kwenye street, lakini huko Bongo hamtaki kuonekana kabisa, hata kwenye magari mkipita.
Yeah.
Pumbavu.
Sasa huko Tanzania huko sio watakuchoka yani. Inabidi wakumiss sometime, lakini kule sawa mfahamu. Afu kwa akishuka tu sometimes zile show, Hamisa, wanamkimbilia watoto.
Lakini kule nani
Mwisho wa siku uibiwe na wigi lako, uibiwe miwani kama Irene Uwoya, kwa hiyo inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo ni bora ukachill, ukaona unakaa tu ndani, ukienda sehemu na gari tinted, ukishuka unaingia ndani nini hivyo kutoka tena huyo. Yaani maana yake kuona watu inakuwa ni kwa bahati. Na hata siku moja ikitangaza kwamba Hamisa ana kitu fulani, watu mnakuja kwa sababu na nyie pia mna siku nyingi hamjamuona Hamisa.
hamjawahi kumuona.
Lakini hawa kule penyewe anajiachia kwa sababu hata anakutana nao hata hawamjui wengine nani. Kawaida tu wana watoto wa kike hawa. Hawamjui nani, kumbe kule kwao moyoni sasa kwa mngejua nyumbani kwetu nilivyo star wewe.
Navyokimbisa.
Ungejua mimi nimezaa na msanii mkubwa wewe. Acha tu, endelee tu kumnione tu wa kawaida. Kwa hiyo CV zake zitatambulika pale endapo atafanya kosa afu aanze kumhoji. Wewe nani? Hamisa Mobetto, nimezaa na Diamond. What? Diamond? Oh. Oh, waweza kusema jizo, sema jizo kuanza kutafutana. Wataanza kutaka kumgoogle labda, wataanza okay. Lakini Diamond unakuta Diamond Platnumz. Yes. What? Like serious? Yes. Na mtoto wangu na mtoto wa kiume na yule msanii kabisa. Kumbe ni mtu mkubwa. Yeah, mimi ni mkubwa, angalia followers wangu. What? Ni tisa. Yaani wanakuwa wanashangaa. Unajua wazungu waga na wow.
What? Tuzela kule kwenye mamovie.
Movie za Kitanzania.
Hujafanikisha kuleta mzigo? Ndio bosi. What?
Bosi, bahati mbaya tumetekwa. What?
Effect inakuwa kubwa kuliko ya uhalisia.
Hapo yanakuwa ni mengi hayo kuliko hata maneno.
Kuliko hata maneno. Unavunja glasi. Yaani glasi inavunja. Ese. Movie za kibongo ni hata Marekani sizionagi watu zile za kizungu zile. Hata yule mshtuko tu anaona tu kawaida, lakini sisi.
Kwanza movie kwanza inaanza, jini linataka kuingia, unaanza kwanza upepo kwanza. Kama dakika 5. Kwa kwamba Hamisa huko hata wamshobokei naye wanamuona ni wa kawaida tu. Huku kwetu sasa utaona vibamia vinaamka kwa trouser akipita.
Nini?
Vibamia vinavyoamka kwenye trouser kila akipita.
Vishikaji. Washikaji wanaanza kuamsha watoto.
Akiwa anatembea.
Akiwa anapita afu hivyo. Sasa mtoto yani hatari, mtoto mzuri. Ila Hamisa ni mzuri bana. Hata Marekani kuna watu ambao wanatamani asiwe naye.
Lakini hata kule Marekani pia Cardi B anaweza akatembea straight hivyo.
Kujiachia.
Anazurura zurura tu.
Hawezi akajiachia.
Hawezi. Kwa hiyo inategemeana. Unaona? Kwa mwingine akaja akasema kwamba mashallah, mashallah. Mungu azidi kukubariki mwanadada Hamisa. Kwa sababu kwamba tusubiri sana Hamisa, lakini ndo hivyo ameshapenya. Umegasa kwamba ile wowowo limechanganywa, kwamba limechongwa. Anasema kwamba likachongeka, tusubiri maporomoko yakianza.
Okay. Imechongwa likachongeka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona unavutia tu jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwenye posti zako toka uanze kutumia hii ni namba 1, zingine zote zitasubiri. Hako kamtoko mama kamekukaa.
Imewaka.
Kwa sababu kwamba hapo bwana Rose kashaiweka sawa, lakini vipi bwana? Anasema Rose hana mke kweli? Maana hawa bongo kuharibu ndoa za watu ndo yao majambo.
Ile hana mke yule. Yule mama.
Makimambe alishasema ni wa kuzalisha.
Nakupita hivi kwa maana yake ni mtu ambaye ana babies wengi sana mboka za nao, lakini vile vile sio mtu wa kukaa na mwanamke.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba Ramadhani inakuja, masaa ya kufunga ni mengi mno, narudi zangu, kwamba masaa ya kufunga New York City ni mengi mno, narudi zangu Afrika kwa ajili ya Ramadhani. Baba mwingine akaja akasema kwamba hii nchi nimeipenda, anasema hainaga ushamba kabisa walai. Hapa mwingine akaja akasema kwamba jishongodoe Rick Ross kasha kufungia rem. Hapa mwingine akaja akasema lingekuwa hilo shapu ni OG basi ungetisha sana, lakini ni la kubusti. So mimi naona ni kawaida sana. Lakini kuna wengine wanatamani.
Hawashtui. Sisi naamini ni OG kwanza.
Na ni wewe? Kwa sababu hujawahi kumuona anaaga kwenye familia.
Hamisa hajawahi kuwa na kitu. Hana kitu fake. Hana kitu fake, no fake detail.